Tutawaandaa wananchi wetu wa Kilindi kwa kuongeza uzalishaji wa mazao wanayoyalima kwa sasa hivi, lakini pia na kuanza kuzalisha mazao mapya ambayo tumeshaanza kuyaingiza katika wilaya yetu ya Kilindi. Barabara hiyo itapata mizigo ya kutosha, kwa sababu Kilindi imebahatika kuwa na ardhi yenye rutuba. Unalima bila kutumia mbolea, mahindi mara mbili kwa mwaka unavuna, maharage unaweza ukalima hata mara tatu kwa mwaka unavuna. Mpunga, waandishi tumezunguka na ninyi, mmeona jinsi tulivyohamasisha kuingiza zao la mpunga na jinsi walivyoitikia. Kwa hiyo wananchi tutawaandaa na watafaidika sana na uwepo wa hiyo barabara, na wao watafaidika kwa bei sasa kuwa zinapanda, kwa sababu kuna sehemu kwa sasa hivi mkungu wa ndizi wa karibu mita 1 unauza shilingi 500 tu, mkulima anapata shilingi 500 tu, kwa sababu baada hapo kuna pikipiki kupeleka mpaka sehemu fulani, baada hapo tena kuna pikipiki kupeleka sehemu fulani. Kwa hiyo unakuta ananunuliwa kwa shilingi 500 tu mkungu wa ndizi. Hivyo hivyo sasa hivi kuna sehemu karibu na barabara mahindi yameshafika shilingi 80,000 kwa gunia moja, lakini kuna sehemu gunia moja la mahindi inauza shilingi 40,000. Ni kwa sababu ya barabara ni sio nzuri sana. Lakini hii barabara kujengwa na kutokana na juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan kuongeza bajeti ya barabara kwa wilaya ya Kilindi kutoka kwenye shilingi milioni 400 zilizokuwepo hadi karibuni bilioni 2, itasaidia barabara nyingi kuweza kutengenezwa.